Daudi akajiuliza, katika kichwa kizima cha Goliathi hakuna mlango wa kupitia. Rusha makofi niongee. Biblia inasema alipoangalia usoni, akaangalia masikioni, akamwangalia Goliathi, akakuta hakuna njia ya Daudi kupita. Daudi akasema katika kichwa kizima cha Goliathi kuko tundu saba, mimi tapita wapi? Haleluya!
Amen.
Hii tundu zote saba ni njia za ndugu yangu. Tapita njia ya Eliabu, ya Yoabu, au nifanyaje? Ujihesabie usoni una tundu ngapi? Kichwani una tundu ngapi? Hesabia. Umehesabu ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi akaona katika kichwa kizima cha Goliathi kuna tundu saba, akasema sitapiga jiwe mlicho, maana licho ni njia ya ndugu yangu. Sitapiga mpua, sitapiga mkinywa, lakini mimi tajitobolea tundu yangu binafsi.
Ayaya.
Akapiga katika paji ya nyuso Goliathi katika kichwa chake akawa na tundu nane.
Ayaya.
Haleluya! Daudi akatafuta tundu yake.
Amen.
Mwaka huu hautapita katika njia ya mtu mwingine, lakini mwaka huu utapita katika njia zako. Mwaka huu utapita katika maisha yako. Mwaka huu utaenda katika viwango vyako mwenyewe.
Yes. Amina. Yes.
Haleluya! Hautapita mahali wengine walipita, hautaishi maisha wengine waliishi, lakini wewe utaishi maisha yako binafsi.
Amina. Ayaya. Amina.
Wewe utaishi kama wewe.